Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anaweza kukutana kwa zote kutoka mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na msanii Harmonize. Harmonize bana, baada ya kuona ni kama vile anasaulika, ni kama vile hazungumziwi, ni kama vile wamemsahau. Akiangalia asivi story kubwa, mara Diamond, Alikiba, Diamond, Alikiba, alafu yeye mwamba yupo kimya sana. Watu wako wanamsifia by the way kwamba mshikaji asivi naona kama vile amekuwa sasa, hataki tena yale makiki ya kijinga ya kuandika andika kwenye mitandao ya kijamii kwenye Insta story, imebakiza kwa Diamond. Diamond sasa hivi of course anaandika sana kwenye Insta story, kila kukicha anaandika hiki, siku nyingine hiki. Kwa hiyo mambo ni mengi kweli kweli. Sasa wanakuambiaga kwamba bifu la Diamond pamoja na Alikiba likiamkaga, basi wale wasanii wengine wote huwa wanapotea kabisa. Yani wale wengine wote wanakuwa wasikiki. Yani Alikiba na Diamond ndio wenye mziki wao hapa Tanzania. Alikiba akijibu hiki, Diamond akaongea kile, basi wasanii wengine hata wafanye nini hawataweza kutembea. Na unaambiwa mashabiki wengi wa Harmonize ni mashabiki wa Alikiba. Kwa hiyo Alikiba akiamsha akarudi mjini kwa kasi, basi Harmonize huwa anaanza tena kuipoteana. Akina Rayvanny wote wanaanza kupoteana. Sasa hivi mziki umeshikwa na Diamond na crew yake nzima WCB, na anakuambia kwamba yeye namba moja atakaa sana, lakini pia atakuwa anawapa time watu wale ambao wanaheshimiana nao waweze kuingia namba moja. Lakini kina Harmonize ambao labda Diamond hawaheshimu, basi kuingia namba moja itakuwa ni kipengele kweli kweli. Sasa Harmonize bana, yeye kutoka sake wa Instagram, kwenye Insta story pia ameamua kushare na mashabiki zake, ameamua kushare na sisi waweze kujua kwamba nini kinaendelea kwa sasa, na anakwambia umkae mkao wa kula. Anasema kwamba majibu ya yeye moja kuposti na kusema kwamba majibu ya maswali yenu yote kesho inshallah. Maana siku ya leo anakwambia majibu yote ambayo mlikuwa mnauliza, da vipi kuhusiana na ukimya wako, kwa nini uko hivi, kwa nini sasa hivi inaonekana huna mpango na mwanamke, kwa nini sasa hivi mwamba wewe hujihusishi na kiki za kijinga. Anakwambia majibu ya maswali yenu yote leo yanajibiwa inshallah. Kama huna bando naomba usongeshe, songesha uweze kupata kitu ambacho naenda kukileta. Anasema onyo, hizi ngoma hazihusiani na yeyote asiyenijua. Kwamba ana ngoma ambazo anaziachia, lakini hizi ngoma ambazo kuziachia basi hazihusiani na mtu yeyote asiyemjua. Kesho ni siku ya ukweli na uwazi. Kama hujui kuongea Kiswahili, kwa kesho sio siku yako kiukweli. Anasema breakfast, lunch na dinner. Kwamba ni breakfast maana yake kifungua kinywa, lunch chakula cha mchana, lakini pia cha usiku. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Konde Boy anakuambia hizi nyimbo hazimhusu mtu yeyote ambaye asiyemjua. Kwa ukiona mtu amezungumza kwenye nyimbo amemchana mtu fulani, basi ujue ni wale watu wote ambao walikuwa wanamjua vizuri, kina Diamond, Sallam SK, Babu Tale, Mkubwa Fella, Rayvanny, Mbosso, Queen Darleen na wengine wote ambao wanamjua kiukaribu, akina Chidi Kili, Angela, Country Boy, watu wote ambao washafanya nao kazi, lakini mwisho wa siku wakabwagana, kila mmoja akapita njia yake. Basi hizi nyimbo anazoenda kuzitoa zitakuwa zinawahusu wao. Na this time anakuambia ataimba Kiswahili kwa sababu ili waweze kuelewa wale watu ambao wanamjua vizuri. Nyimbo za Kiingereza anakuambia kama hujui Kiswahili basi hizi nyimbo zinakuwa hazikuhusu. Kama hujui Kiswahili basi hizi nyimbo hazikuhusu. Ni mtu ambaye siku hizi anatoa nyimbo sana za Kiingereza, lakini hizi sasa nakwambia ni kwa ajili ya watu wa Swahili tu. Baada ya kusema hivyo, anaona maoni ya watu yamekuwa ni mengi. Harmonize anakuambia kama una bando basi hakikisha unasongesha ili usipitwe na kitu ambacho kinakuja siku ya leo. Wasema kwamba nchi inaenda kusimama na kwamba maana yake mwamba anarudi rasmi kwenye kazi. So kwamba anatupa attention ili tusubiri vigoma vyake. Huyu atasababisha Big aachie video ya Enjoy kesho. Kwamba Harmonize katoa kauli sasa ndo mwenye muziki wake, ndo mwenye nchi, tusubiri nini kinakuja. Huyu ndo Konde ninayemjua mimi. Naona taratibu kaanza kuja kwenye mfumo. One man one army. Wanasema kwamba Makonde kaamka sasa kuzima fujo zote za mjini. Yaani kama mimi asisikilizi sasa hivi namsikiliza Kiba na Mondi tu. Wasema huyu naye katokea wapi? Mambo tuyapendayo ndo haya. Kila moja anaongea cha kwake. Konde Boy karejea rasmi kwenye uringo, anaenda kusambaza watu. Nilikuwa shabiki wa Harmonize kindakindaki, but siku hizi ni kama nimerogwa. Nilifuta ngoma zote kwa simu yangu, sijui kwa nini.
Hatimaye kilio chetu kinaenda kufutwa sasa. Asante Konde Boy kwa kurejea rasmi. Shino Wanaman wasa kwamba Mr. Kisimpite hataki kuacha upepo upite hivi, lazima atembee na trending na yeye aweze kutoa ngoma asikike. Na sisi ambao we don't speak Swahili inakuwaje? Maana wakawazungumzia ambao hawaspiki Swahili, wanasema kwamba msanii wangu kaja kuchangamsha rasmi Insta. Sasa si anaenda kuachia video zilizopo kwenye ile albamu yake, ndio maana amebakiza single again mpaka tarehe 18. Hamna cha maana hapo. Mjiandae na Team Kiba na Team Mondi. Wasi kwamba Insta story ya Diamond background lazima iwe nyeupe, ya Harmonize lazima iwe nyeusi. Ila niwaibie siri, ngoma ya kwanza inaitwa Hawaniwezi, ngoma ya pili inaitwa Msinishangae. Wasema Ibra akatoa nyimbo mpya lakini no promo. Da, huyu jamaa sio speak, ni speak. Ameandika S P E E K, kwa namwambia kwamba aandike C P A E K. Wasema asante kaka, yani zote tatu tusipate moja ya kuwatoa povu. Vita ni kubwa sana mno kwa kweli. Sasa hivi hii vita naona imekuwa ni nzito kweli kweli. Wanasema kwamba kaamka sasa mzee wa kazi. Wanasema kwamba shughuli ya mwanaume wavulana tulia na korosho, kumshirikisha mama mkwe tarabu ya moto. Wanasema kwamba Makonde kayakanyaga leo, Diamond Platnumz anatoa ngoma bora, asingesema angetoa kimya kimya tu. Anatangaza kabisa vita na Diamond. Kwa hiyo ni bora ungetulia, wacha tuone akijibiwa, tungoje kidogo ama sio. Aendelee kwanza kulialia kwenye mitandao ya kijamii. Ameataka mwenyewe, anamchokoza Diamond na kutangaza anatoa nyimbo, wakati Diamond ndio muda wake kuachia magoma. Mwamba ndo amshamsha kwenye show media. Wengine ni waigizaji tu, weka mawe mwamba. Konde, endelea kuwanyosha mzee baba, watatulia tu mwaka huu, watalia, watahangaika. Wewe ni habari nyingine mzee baba. Tunakuamini sana. Tunakuamini kweli kweli. Wanasema kwamba hawaniwezi mimi, hawaniwezi. Lakini Konde Boy tukwambie tu kweli, utasubiri sana kwenye hili bifu la sasa hivi, ungeacha likapita, maana hakuna yeyote atakayekusikiliza zaidi ya hao watu wako wa karibu. Ukae kwa kutulia. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini, kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunakutana nazo kila wakati. Kuna baadaye endapo ja akibless kwa taarifa na updates za kutosha. Ciao.